Mapema hiyo jana na ilitolewa taarifa na CEO wa Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez, ambaye alitoa taarifa kupitia mitandao yao ya kijamii mahususi kabisa kupitia peji yake ya Twitter pamoja na Instagram, lakini pia Simba wakaishare taarifa hiyo ambayo kwa hakika inaonekana kuwa taarifa njema, hasa mara baada ya kuwa na mahusiano mazuri na klabu kama Al Ahly na baadhi ya klabu ambazo walikwenda kuzizungukia, lakini uhusiano wao mkubwa pia na baadhi ya timu kutoka nje ya Tanzania. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo ni mikakati yake kama CEO, ofisa mtendaji mkuu, na kutangaza taarifa ya uwepo ya maandiko mawili kuanzia sasa katika mitandao yao ya kijamii mahususi Instagram pamoja na Twitter. Kwa hiyo kutakuwa na lugha mbili ya Kiswahili pamoja na Kiingereza kwa ajili ya mashabiki wao walioko nje, lakini mahusiano yao na klabu tofauti tofauti ikiwemo Al Ahly na baadhi ya klabu ambazo wameingia kwenye makubaliano tofauti tofauti ambayo yatawaunganisha na kuwa pamoja. Pia ikumbukwe walitembelea baadhi ya club tofauti tofauti nje ya Tanzania ikiwemo Afrika, wakizungumza kuweka mashirikiano na baadhi ya mambo pia ambayo pia alifanya yeye na mjumbe mmoja wa bodi ambao walionekana kwenye picha tofauti tofauti. Sasa ujumbe aliokuwa ameuandika Barbara Gonzalez aliuandika kwamba kuanzia leo taarifa zetu zote katika mitandao ya kijamii Simba Sports Tanzania zitaandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza. Hii ni kuhakikisha maudhui ama content zinawafikia watu wote tunayo ama tunavyoendelea kujiweka kama moja ya klabu zinazoongoza Afrika, akaandika nguvu moja. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo pia zinaonekana kupokelewa vizuri sana na mashabiki wa soka hapa nchini, lakini mahususi kabisa mashabiki wa Simba ambao mara baada tu ya kuwekwa kwa taarifa hii nao pia walionekana kufurahishwa na kupita kwenye mitandao ama kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia kuweka nadhani kupongeza na kushukuru kwa hichi ambacho kimeweza kuwekwa kwa maana ya kuunga mkono, lakini pia kukubaliana na kile ambacho wamekiandika Barbara Gonzalez kama ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Na kwa hakika ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana pia kuvuta hisia karibu za baadhi ya mashabiki, na nimeona baadhi ya maeneo pia ambayo nimejaribu kupita pita na kuangalia namna na jinsi ambavyo mambo yameweza kuwekwa bayana, na mara baada ya hapo ni kwamba kumechukua hatamu sasa ya kuwepo kwa maandiko hayo. Andiko mojawapo ambalo pia limewekwa ni pamoja na andiko lake mwenyewe ambako ameandika kwa lugha ya Kiswahili, mara baada ya hapo akaandika kwa lugha ya Kiingereza na kuandika starting today all our social media posts for Simba Sports Tanzania will be written in Kiswahili and English, ensuring we creating accessible content that is people-centric is key as we continue to position ourselves as one of the leading club in Africa. Na kwa hakika ni moja kati ya vitu natamani kuona baadhi ya maoni sasa ya wadau tofauti tofauti, namna walivyopokea, lakini namna ambavyo pia wameiona hii kwao. Na ameandika Dr. Makau akaandika, kwani awali mlikuwa mnatumia Kiswahili na lugha gani? Huyu mwingine anaitwa Thiago Moves anasema, mtaalamu wa akili za binadamu, naona unajaribu kuangalia namna ya kuweza kusogeza baadhi ya mambo. Lakini pia huyu anaitwa Masanja anasema ya kimombo haiwezi kuwa na mbwembwe nyingi, tunafahamu itakuwa ya kawaida. Huyu mwingine anaitwa Robert Nkiayula anasema watu wanataka peji tofauti tofauti hapo sio nadhani tuangalie teknolojia na tuangalie tutengeneze peji nyingine ya Kiingereza. Haya ni mawazo yake kwamba wawe na peji ya Simba ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini huyu mwingine anaitwa Dr. Omar anasema sawa, ni jambo zuri sana. Jingine mnalopaswa kulifanya kazi ni kuweka mfumo rasmi wa kutambua matawi ya Simba nchini na nje ya nchi katika matawi ya wilaya na kata. Vijana wawezeshwe pia wafungue maduka ya kuuza bidhaa za Simba. Hii itaongeza ajira kwa kipato cha timu. Ni kitu kizuri, anasema Msafiri Sobo, anasema ni kitu kizuri, labda badala ya kufanya posti mbili ni shauri muandike lugha zote kwenye posti moja. It is good thing but instead of doing this is to separate post, you can write both language in one post, kwa maana ya uandike Kiswahili hapo hapo alafu chini yake utranslate ama kuandika Hayo ya Kiingereza. Huyu mwingine anaitwa Osman, anasema Barbara, naomba kiongezwe kitu ndani ya video ya msemaji, wachezaji wanapozungumza kuwe na English subtitle. Huyu mwingine anaitwa Inuka anaitwa Bahi anasema hatimaye sijakuelewa. Huyu mwingine anaitwa Hassan Tawak anasema vipi msemaji wenu akiongea Kiswahili na Kiingereza pia akiongee? Hii ni kuhakikisha maudhui yanawafikia watu wote. Tunayoendelea tujiwekee kama moja ya klabu zinazoongoza barani Afrika. Najua hili pia wataiga, sijajua kina nani. Huyu mwingine ni moja ya wadau pia nadhani pia wa soka, anasema anaitwa Farhan Kihamu Junior anasema fungueni page ya English sio kwenye Kiswahili, mweke na English au mfungue Simba International mweke English na Kifaransa. Ni maoni huyo ya mdau. Lakini Kalito AJM anasema please transform Simba, tutabaki Simba iwe klabu ya mfano kuigwa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Chidi Charles anasema kwanza tunashukuru sana kwa mlio ya kuwa maana hayo mambo mapya tunayaona Simba imechukua muda. Hongera sana CEO Barbara Gonzalez. Na huyu mwingine ni wa mwisho anaitwa Hussein, anasema dada, nafikiri ingekuwa na kurasa ambayo ingeandika Kiingereza peke yake na ya Kiswahili peke yake, mngeanzia hapa Twitter kuona mwitikio, kisha ndio mfungue IG na Facebook. Haya ni maoni ya wadau wachache. Umeona namna yalivyoegemea kwa upande wa kufungua page nyingine ambayo itakuwa ni ya Simba ya Kiswahili, ya Simba Kiingereza. Kwa hiyo namna ambavyo mambo yamekuwa. Lakini mara baada ya kutoa tamko hilo, Barbara Gonzalez, limechukuliwa hatua mara moja na posti zote zilizoanza tangu hapo alipotoa taarifa hiyo kumeanza kuwemo kwa huo utofauti, na tumeshuhudia, na kuna taarifa imepostiwa hapa ikiandikwa tayari mchezo wa kirafiki dhidi ya Ndanda, na posti iliyofuata imeandikwa ready for the friendly game against Ndanda Sports Club. Lakini nyingine imeandikwa mazoezi ya mwisho klabu kwa kabili Ndanda Sports Club kwenye mchezo wa kirafiki ambao utapigwa hii leo. Lakini ameandika last training session ahead of tomorrow friendly game against Ndanda Sports Club. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani, na kuna maneno mengine hapa kwenye clip ya Haji Manara imeandikwa ile burudani ambayo tumeikosa kwa siku kadhaa, kesho itakuwa Azam Complex, akimaanisha hii leo. Anaandika the entertainment you have been missing is back, see you tomorrow at Azam Complex, don't miss out. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuchukuliwa hatua mara moja mara baada tu ya kuweza kutolewa taarifa kwa uwepo wa lugha mbili kwa maana ya Kiingereza pamoja na Kiswahili kwenye peji za Simba ya Instagram pamoja na Twitter, na tumeona hatua ambazo zimechukuliwa. Kwa hiyo kama wadau wa soka tuseme tunalipongeza hili kwa upande wa Barbara Gonzalez, namzungumzia CEO wa Simba ambaye mara baada ya kuondoka kwa Senzo ndiye ambaye amekabidhiwa kijiti hichi na kulisukuma gurudumu pale ambako liliishia, na tunaona hatua tofauti tofauti zikichukuliwa, na hivyo tunaamini kuna namna na sehemu ambayo inaweza ikafikisha juhudi hizi mbalimbali ambazo zinasogea hapa na pale. Mtazamo wako ni upi wewe ambao unafuatia taarifa hizi? Una kipi cha kutueleza pia kwenye maoni hapo? Una nafasi kubwa zaidi kwenye uwanja wa comment. Tuandikie chochote hapo kinachohusiana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Ungana nasi tena wakati mwingine ukiwa umeshakwisha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie kongole, naendelea kuungana nasi kwani upo uchambuzi wa kina, taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia popote pale ambako upo.